Bwana, nazungumza hapa na mashabiki wa Young Africans na kikubwa tunazungumza kuelekea michezo inayofuata dhidi ya Fountain Gate ambao wanapigwa pale Arusha, na hapa nazungumza na Chief KIZENGA. Yeye maoni yake ni yapi kwa hiki ambacho tunaenda kukizungumzia? Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanakukaribisha sana. Ukifika Dodoma, accommodation nzuri, basi cha kwanza fikiria Brand Hotel. Ukitaka chakula kizuri, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, Brand Hotel pale wanavyo vinywaji, mazingira mazuri, kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano, kumbi nzuri kwa ajili ya vikao. Brand Hotel Dodoma watakupatia kwa uaminifu mkubwa sana. Fika pale Brand Hotel. Mimi ni moja kati ya wadau ambao nilifika pale na nikaweza kuenjoy sana. Tena nilifika pale nakumbuka ilikuwa kuelekea weekend, basi nikashuhudia na lile pool party ambalo linapigwa siku ya Jumamosi. Bwana, ilikuwa ni noma, ilikuwa poa sana. Sasa mimi ni balozi mzuri sana wa Brand Hotel na kukaribisha sana. Unapofika Dodoma basi wachague Brand Hotel. Hii ndio hoteli bomba kabisa, ni fahari ya Dodoma kwa hivi sasa. Wanatupa udhamini mkubwa sana tukiwa tunazungumza hapa na Chief KIZENGA kile ambacho yeye anataka kutuambia siku hii ya leo. Kaka, vipi?
Fresh kabisa brother.
Shwari.
Amani imetawala na tuna enjoy maisha ya football. Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana afya kwanza, mengine baadaye. Mimi kwa kiafya niko vizuri, na ambao wameamka leo wamekutana na mtihani mwingine, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Sawa. Chief bana, michezo imebaki michache. Mara mwisho tulikutana ulikuwa ni mchezo ambao mlicheza ilikuwa dhidi ya Mashujaa. Sasa mnaenda kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate. Kwako nini ambacho unakitegemea zaidi?
Matarajio yangu pale tulipoishia Lake Tanganyika, tutakwenda kumalizia pale Arusha, kwa sababu mechi zilizobakia tulishawaambia mara nyingi sana, tuna mechi ngumu kuliko tunavyofikiria, kwa sababu ukiangalia mfumo halisi wa timu yetu sasa hivi, kila mechi kwetu ni fainali. Hata wachezaji wetu wanalifahamu hilo, tunalihitaji ili kombe la NBC kuliko hata wanavyodhani wao, kwa sababu tuna matumaini na tuna mategemezi mengi sana kupitia benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Sisi mashabiki wa 12 tumeshawa promise tutawafuata popote watakapokwenda. Kazi yetu sisi ni kushangilia, kuhanikiza na kuwapa moyo na nguvu ili waelewe kwamba hawako peke yao kwenye haya mapambano, tuko nyuma yao. Kwa hiyo nina imani mechi ya Fountain Gate pale Arusha hatutawaangusha wachezaji wetu, tutakwenda kuwasupport. Na niwaambie viongozi, huu muda wa sasa hivi tufocus sana na timu yetu. Muda kwanza kuhangaika na mambo yasiyokuwa na msingi tuachane nayo, maana kuna watu wengi wanajaribu kututoa mchezoni, wanapambana kila idara kwenye kila hali kututoa kwenye session ya mpango mzima wa mechi zetu nne zilizobakia. Kwa hiyo nina imani kabisa Arusha tutakwenda kupata pointi 3, na sisi mashabiki ni washauri sana waliokuwa Arusha na mikoa mbalimbali, mechi hizi nne zilizobakia kila timu inapokwenda tuwepo kwa gharama yoyote.
Sawa. Chief, unajisikiaje kama shabiki mkisikia mnaambiwa mechi zenu nyinyi ni nyepesi kuliko pengine wanazocheza Simba? Kiongozi akiwa anazungumza hivyo labda wa timu pinzani.
Sio kweli, kwa sababu ukitazama yani siku zote Yanga inahukumiwa na ubora wa Yanga ya msimu uliopita, kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza kuona Simba wanamkompea na Yanga ni kwa sababu Yanga imeshuka kwenye hatua kidogo kupitia kutokana na msimu uliopita, maana hapa kati timu ilitetereka. Kuyumba kwa Yanga ndio inafanya timu pinzani ionekane timu bora, na ukitazama kupitia hilo kwa sasa hivi nadhani tumepoteza zaidi ya Dodoma Jiji, na ndio kwa sisi kama mashabiki wa Yanga tunaona Dodoma Jiji ndio timu pekee bora ambayo iliweza kupata matokeo juu yetu, kwa sababu imeweza kudeserve kupata matokeo dhidi ya Yanga Afrika hii ambayo inaumiza vichwa watu wengi sana. Yanga ya sasa hivi wengi wanasema mechi zetu ambazo tunakutana ni nyepesi. Haya ni maneno ya kuwafanya wachezaji, viongozi na sisi mashabiki kuvimba vichwa ili tusipambane kuhusu game zetu. Tuna mechi ngumu sana kuliko tunavyofikiria. Mimi kauli yangu sasa iacha kuzungumza. Huu msimu sitaka ni usahau, ni msimu mgumu na ni msimu dume, kwa sababu mechi nyingi sasa hivi hususan hizi za mwisho wa msimu, kila mmoja anachanga karata zake. Kuna anayepambana kugombea ubingwa, kuna anayepambana ashuke daraja, kuna anayepambana katika nafasi zile nne za juu asishuke, lengo na madhumuni naye apate nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nina imani kabisa mechi ambazo zilizosalia, ukimwangalia kama Fountain Gate naye hayuko sehemu nzuri sana, akifanya masiala anakwenda kwenye playoff. Kwa hiyo lazima na yeye Atahitaji kutunisha msuli dhidi ya Yanga ili kesho na kesho kutwa aweze kukaa kwenye mfumo mzuri. Na hata wachezaji wao pia, unajua huu ni mwisho wa msimu unakwenda. Ukikutana na Yanga, Yanga ukiwa unacheza nayo, manake Tanzania na dunia nzima inakuangalia wewe. Kwa hiyo utapambana sana kuonyesha uwezo wako ili msimu ujao kwenye dirisha kubwa watu wakuone, wakusajili. Kwa hiyo nina imani kabisa tunakwenda kukutana na mechi ngumu, mechi ambayo matured na itakuwa mchezo mzuri, watatokea game ambayo ni tough sana. Kwa hiyo wana Yanga tusikae kabisa tukajipa moyo na imani, tunakwenda kucheza mechi nyepesi. Tupambane sana nje ya uwanja, kwenye pichi tuachie wachezaji pamoja na viongozi.
Sawa sawa. Kwa unavyoiona Yanga yako hivi sasa, pengine kwenye mchezo wa mwanzo ambao mmecheza na kuelekea mchezo dhidi ya Fountain Gate, na imani madaraja pia, japokuwa Mashujaa na Fountain Gate tunaweza kusema ni timu ambazo ziko kwenye daraja moja, lakini kuna utofauti katika approach ya game na uchezaji. Kipi ambacho labda pengine nyinyi unategemea kitaenda kuboreshwa zaidi kutokana na mchezo wa nyuma yake mlivyoona, na timu ilikuwa imetoka katika mapumziko ya muda mfupi hapa kupisha ile michezo ya kimataifa, kama unavyofahamu ligi ilikuwa imesimama. Kipi ambacho unakiona kikaboreshwa zaidi ili mpate matokeo ambayo mazuri zaidi, kwa sababu mchezo uliopita tuliona wote goli la pili ilifungwa dakika za mwishoni kabisa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yeah. Cha kwanza kabisa napenda kulishauri benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu. Jamani, tunakwenda mwisho wa msimu. Kila mechi kwetu ni fainali. Ndugu zanguni, tunawaomba sana. Sasa hivi mkipata nafasi, one chance kwenye box, na kuombeni sana, mnaopata nafasi yoyote kwenye mechi inayokuja hii, jamani msifanye masiara. Mechi iliyokwisha tumepoteza nafasi 4 mpaka 5 kwa sababu kama Prince Dube, Max Nzengeli walipata nafasi 1v1 pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa hivi kila nafasi kwetu ni fainali, kila nafasi kwetu ni dhahabu. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza kabisa ambacho cha kuzingatia kupitia benchi la ufundi, mnaporudi uwanja wa mazoezi, ongeeni sana na wachezaji wetu. Kila mchezaji anayepata nafasi ya kuliona goli ahakikishe amalize kila aina ya ujuzi wake, kila aina ya ufundi wake, ili tuweze kupata matokeo. Sasa hivi nafasi yote inayokutokea kwenye hizi mechi ukiiletea masiala itakuja kukugharimu. Zidi ya Mashujaa uliona tulipata goli moja ndani ya dakika za kwanza kabisa, lakini tulistruggle sana kuweza kupata goli la pili. Sasa ile mbaya ukimkuta mpinzani ambaye kama yule kocha Minziro ni kocha ana falsafa bora, ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana na ni kocha ambaye ana historia nzuri kwenye ligi ya Tanzania. Anayejua Yanga vizuri na anajua jinsi ya kucheza na Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunahitaji tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wetu, mnapopata nafasi msitumie, msifanye masiara. Tuna mechi ngumu na tuna nyakati ngumu sana. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni fainali. Niwaombe sana benchi la ufundi, kaenda mastweka wetu wale, muwasi sana wawe goal getter. Na kingine, mechi inayofuata kama itawapendeza, nilikuwa namuomba sana benchi la ufundi wampe nafasi Depu hata dakika 30 au 20. Naona ana kitu baada ya mapumziko haya kwenda kwenye break national katika mechi za kimataifa huku. Naona kuna kitu ameweza kugain. Na imani kuelekea hizi mechi za mwisho, tukiendelea kumwamini yeye na Prince Dube watakwenda kutupa furaha.
Niliona katika mechi za kimataifa aliperform vizuri.
Yes, ameweza kuscore na tunashindwa kuelewa kwa nini huku Yanga sasa hivi kwenye haya mechi zetu za mwisho mwisho hizi anashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo nina imani kabisa alipokwenda kuna kitu amerudi nacho. Kwa hiyo niwaombe sana benchi la ufundi ikiwapendeza. Depu ni mzuri sana akisimama namba 9. Ile ni namba 9 asilia. Kwa hiyo kama itawapendeza, ikiwezekana Dube ukimweka pembeni, Pacome Peodoh ukamweka pembeni, pale katikati ukaenda kumweka Depu na namba 10 yake akaja akakaa Allan Okello, tutakwenda kupata matokeo ya mapema sana dhidi ya Fountain Gate.
Kwa tunamalizia, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki baadhi wa Young Africans ambao wengine sasa hivi tunaona wakiwa wanazungumza baadhi ya vitu mbalimbali, wengine mara mchezaji huyu ashuke kiwango aondoke, mwingine anazungumza kwamba mchezaji fulani viongozi wamepigwa, yaani wanazungumza vitu vingi sana kuelekea wakishinikiza kuelekea dirisha kubwa la usajili.
Ushauri wangu kwa wanayanga au sisi mashabiki na wanachama, tupunguzeni ujuaji, tupunguzeni kujiamulia mambo. Mchezaji mzuri ama mbovu uwanjani kweli anaonekana kutokana na performance yake, lakini sisi kazi yetu ni moja tu, ni kushangilia na kukosoa. Lakini kwenye kukosoa huku tusijipe ulazima kujiamulia mambo wa kwenda kumshambulia mchezaji ama kiongozi hadharani. Tuna sehemu zetu za kuzungumza, tuna sehemu zetu za kufikisha hisia zetu.
Na imani hakuna mchezaji mbaya anayesajiliwa Yanga. Kila mchezaji anayesajiliwa kwenye klabu yetu, manake viongozi pamoja na benchi la ufundi na wote ambao wanaotazama huko alikotoka ana numbers nzuri kwa ajili ya kuweza kuperform kwa ajili ya klabu yetu. Kwa hiyo nachoweza kuwaambia kitu kimoja, kuna ugonjwa mwingine mbaya sana umeingia kwenye klabu yetu. Sisi mashabiki ni waongeaji sana wa mitandaoni, ni watu wa kukosoa sana, lakini sapoti kwenye timu yetu hatuifanyi. Hatuendi viwanjani, iwe Dar es Salaam iwe nje ya Dar es Salaam. Sasa ili wewe uonekane ni mkosoaji mzuri au ni mtoa maoni yako kwa uzuri kabisa, timiza wajibu wako. Lipia ada yako wanachama 24,000. Baada ya hapo timiza wajibu wako kufika uwanjani. Nenda kwenye uwanja pale, mchezaji yuko ndani ya uwanja, mpigie kelele kwa kumshangilia na muelekeze, jamani, tuko nyuma yenu, tunaitaka hii mechi, tunataka matokeo. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe akiingia kwenye pitch, akiangalia left and right, anaona kabisa huku wamejaa green and yellow. Anaona kabisa kuna watu na deni na mimi, lazima nipambane. Haiwezekani mchezaji yuko kwenye uwanja akitazama juu, mabenchi yako meupe. Wana Yanga, huu ugonjwa tunao. Niwaombe sana sasa hivi kwenye hizi mechi za mwisho, wachezaji wetu wanatuhitaji kuliko hata familia zetu. Naomba tuvunje kabati, tuvunje benki. Kuna mechi mbalimbali, kuna game Arusha, kuna game Zanzibar. Twendeni tukaanikize ushindi. Timu inatuhitaji sana, iwe nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja. Tuipambanie klabu yetu.
Mimi nikushukuru sana Bwana Chief KIZENGA.
Asante sana.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapa na Chief KIZENGA. Huyu ni shabiki pia mwanachama wa Young Africans. Amezungumza vile ambavyo anaiona Young Africans kuelekea kwenye mbio za kutetea ubingwa na pia kuelekea michezo ambayo inayofuata. Maoni yake ni hayo. Wewe ya kwako ni yapi kama mdau wa soka kwa hiki ambacho amekizungumza? Niachie maoni yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na dhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300. Kama unatokea barabara ya Morogoro, yani unatokea Dar es Salaam Morogoro kuja Dodoma, ukifika pale Kisasa maeneo ya shule karibu na shule ya Martin Luther, mkono wako wa kushoto kuna njia ambayo inaelekea Brand Hotel pale. Hata ukiuliza wale maafisa usafirishaji mimi nawaita au bodaboda, watakuelekeza Brand Hotel ilipo. Au pia kama unatokea Dodoma mjini kuja Morogoro, yani unakuja Kisasa hivi, ni mkono wako wa kulia, basi pale ndo kuna njia ambayo inaelekea Brand Hotel. Ukitaka accommodation nzuri Dodoma ni sehemu moja tu, Brand Hotel. Ukitaka chakula kizuri, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika, ikimaanisha international food, African food, Brand Hotel pale wanavyo. Lakini pia wale ambao wapenzi wa vinywaji vizuri, cocktail, mocktail ziko pale zinaandaliwa vizuri kabisa. Vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink vinapatikana pale. Na pia Brand Hotel wana swimming pool kubwa, mandhari nzuri, wale watu wa kufanya photoshoot, watu wa masherehe, basi karibu sana. Lakini pia kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, cha kwanza unapokuwa pale Dodoma ifikirie Brand Hotel. Na wale ambao wanahitaji location safi, location nzuri, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana. Weekend wanakuwa na pool party, utaenjoy na ndugu jamaa na marafiki. Kwenye Instagram @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.